Evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, wananchi wamekasirishwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, na kiongozi yoyote ambaye anajihusisha sasa hivi na UDA anaonekana kama adui wa wananchi. Sisemi ya kwamba viongozi wote wa UDA ni wabaya, lakini unaona kwa sababu ya uongozi mbaya chini ya serikali ya Kenya Kwanza, sasa chama cha UDA kinaonekana ya kwamba viongozi wake ni wasaliti, viongozi wake hawafanyi maendeleo, na ndio manake unaona hata hao viongozi wakiingia ground masaibu ni yale yale. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani kuhusiana na yale ambayo yamemkumba seneta wa Trans Nzoia County Mheshimiwa Allan Chesang, ambapo amefukuzwa na watu ambao yeye mwenyewe alikuwa amemobilize, watu wa bodaboda ambao wamehudhuria empowerment program yake. Ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, wakati umefika sasa hivi to call a spoon a spoon, not a big spoon. Hakuna haja ya kuendelea kusugarcoat anything. Not even the president is spared. Sasa hivi mambo yameharibika. Yule William Samoei Ruto wa 2022 sio yule William Samoei Ruto wa sasa hivi, na ni kutokana na fake promises, ni kutokana na kutotimiza ahadi zake, ni kutokana na uongozi mbaya, ndio unaona masaibu yanaendelea kuwa mengi. Kuna mambo mengi ambayo yamezorota, kuna mambo mengi ambayo yameharibika baada ya William Samoei Ruto kuingia uongozini, na ndio manake nimekuelezea kwamba kiongozi yoyote ambaye anajihusisha na UDA sasa hivi haonekani kama ako na mpango mzuri na wananchi tunapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, na sio pesa zao zitawaokoa hata wafanye nini sasa hivi. Maji yamemwagika, na Waswahili wanasema ya kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Kwa kweli William Samoei Ruto, it has come too late kugundua ya kwamba wananchi wamechoshwa na serikali ya Kenya Kwanza, wananchi wamechoshwa na UDA. Sasa watafanya vipi watazamaji wangu? Kwa sababu nimewaelezea kwamba kuna mambo mengi ambayo William Samoei Ruto alitupanga mwaka wa 2022. Alitupanga na mambo ya kazi kwa vijana, akatupanga na mambo ya kumaliza corruption, akatupanga na mambo ya maendeleo, akatupanga na mambo ya kuimarisha uchumi, kuteremsha gharama ya maisha. Lakini as of now, one year before the elections za 2027, unaona ya kwamba bei ya mafuta imeshoot, imeenda juu mpaka sasa hivi. Vile ambavyo tulikuwa tunanunua bidhaa 2022 sio vile ambavyo zinanunuliwa sasa hivi. Kama unga tulikuwa tunanunua 70 bob 2022, sasa hivi unga ni 100 bob. Kama mafuta 1 liter tulikuwa tunanunua tuseme 250 shillings, sasa hivi unaona imeenda mpaka above 300 shillings. Sasa huyu kiongozi wa watazamaji wangu, ndio mnaniambia kweli ako kwenye mioyo ya wananchi? Ndio mnaniambia kweli anaweza kuaminika na miongozi na miaka mingine mitano kuiongoza nchi ya Kenya? Kama in the first term Wakenya wamelia hivi na bado hata hawajalia, kwa sababu hatujui kabla ya mwaka wa 2027 ni lipi ambalo litakuwa limefanywa hapa nchini Kenya. Unaona mambo ya affordable housing vile ambavyo imekuja kuingilia payslip za wananchi, vile ambavyo wananchi wanagharamika. Sasa huyu William Samoei Ruto atapenya vipi na kuingia State House kwa muhula wa pili? Kwa sababu sasa hivi natumai ya kwamba zaidi ya 70% ya wananchi hapa nchini Kenya sasa hivi wamechoshwa na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, na hata kura zikiweza kupigwa leo hii ndio unaweza kujua wananchi wamekasirika, na wengine wanasema ya kwamba wako tayari, wako radhi kupigia kiongozi mwingine kura, lakini sio William Samoei Ruto. Hata William Samoei Ruto asimame na Sifuna leo hii, utaona Sifuna ataweza kuibuka mshindi. Dalili ya mvua ni mawingu, na William Samoei Ruto anajionea yale mambo ambayo yameanza kufanyika. Hata maeneo ambayo yalimsaidia kwa pakubwa kama Mlima Kenya, sasa hivi Mlima Kenya haiko na yeye, na ndio mwanzo sasa hivi watazamaji wangu, ndio mambo yameanza. Na kama kuna uchaguzi ambao umenifurahisha watazamaji wangu, ni uchaguzi mdogo kwenye eneo bunge la Ol Kalou. Hao wametupatia mfano, hao wametuonyesha vile ambavyo tunastahili kuhandle uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Tusikubali goonism, tusikubali maofisa ambao wamevalia sare za kawaida wakuje kuvuruga uchaguzi. Tuchaguane, tukae kwenye polling station mpaka dakika ya mwisho, hata kama ni kukesha hapo. Nakwambia kama kuna uchaguzi ambao utakuwa na few cases za malpractice ama voter bribery ni mwaka wa 2027. Tayari Wananchi wanaona ya kwamba hii mambo ya voter bribery haiwork tena, mambo ya kununua kura haiwork. Hata walete pesa ngapi, wananchi wanakula. At the end of the day they know where their votes will be casted. They know ni kiongozi mgani ambaye watamchagua. Watu wa Ol Kalou, hongereni sana na muendelee na hiyo hiyo spirit. Msije mkakubali siasa za corruption, siasa za kununua kura tena. Huo ni uongozi ambao umepitwa na wakati, ni siasa ambazo zimepitwa na wakati, na tunapoelekea mbele tunataka viongozi ambao ni bora. Sasa watazamaji wangu, nataka niwarudishe tena kule upande wa Kitale. Ni habari ambazo nimekuwa nikikuletea katika video ambazo zimeweza kutangulia hapo awali, na ninakwambia watazamaji wangu, ile hasira ambayo iko na wananchi, sijui William Samoei Ruto na viongozi wa UDA watafanya vipi, na wale wajanja wale wameanza kuona ya kwamba hii UDA itawakoseshea kura mwaka wa 2027, wameanza kujiunga na vyama vingine tofauti, kwa sababu kama kuna viongozi ambao watakuwa na kipindi kigumu kuchaguliwa ndani ya UDA tena kwa muhula mwingine ni hawa viongozi wa UDA. Na sasa wakati bado ni mapema na wanastahili kufanya maamuzi ya busara. Kuna vyama vingi ambavyo vitazinduliwa kabla ya mwaka wa 2027 na kuna vile ambavyo vipo tayari. Kwa hivyo uamuzi ni wao. Je, unataka kurudi ama unataka kuondolewa? Na kitu kimoja ambacho nimekuja kusoma na siasa za Kenya sasa hivi, huenda kuna viongozi wa UDA ambao wanafanyia wananchi kazi vizuri, kuna wale ambao wanachapa kazi, lakini jina UDA ama wao kuendelea kusupport UDA ndio inakuja inamaliza kila kitu. Kiongozi anaweza kuwa yeye ni mzuri, kiongozi anaweza kuwa alikataa finance bill, alipinga mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua, amekuwa akipinga police brutality, lakini as long as bado uko ndani ya UDA unastahili kufikiria mara mbili, kwa sababu UDA itamaliza hizo marks zingine zote. Wewe kusupport serikali ya Kenya Kwanza, the other marks zenye umepata kwa kusaidia mwananchi, hizo zote hazitahesabika, wewe utaenda nyumbani. Ndio unaona ndio masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa UDA sasa hivi. Nataka nikuonyeshe hii video mtazamaji wangu, vile ambavyo watu wa bodaboda kutoka kule Kitale, Trans Nzoia County, ambao walikuwa wamefanyiwa mobilization na Allan Chesang, walikuja wakahudhuria mkutano, wakamfurusha, wakamheko, wakachoma reflector ambazo wamepewa. Yaani ni mambo ya aibu kwa UDA. Wanachoma mpaka reflector ambazo wamepewa na kiongozi. Saa hizo bado wamepewa kitu kidogo wakaenda nyumbani. Hebu niambie watazamaji wangu, siasa kama hizi kweli ndio William Samoei Ruto anazitegemea ziweze kumuokoa kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Hebu jionee hali vile ilivyo sasa hivi, na kabla sijakuwekea video, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wantam. Umesema wantam. Umesema wantam. Umesema wantam. Umesema wantam. Wantam. Wow. Mnasema ni wantam. Weka hivi hapa. Wantam. Huku ni kwa komando. Huku ni kwa komando. Huku ni kwa komando. Tawe! Tawe! One down! One down! One down! One down! One down! Seneta ni Obedi! Seneta ni Obedi! Seneta ni Obedi!
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo kule upande wa Kitale, Trans Nzoia County. Na mambo yamekuwa mabaya zaidi, mambo yamechemka mpaka maofisa wa polisi wakalazimika sasa waweze kuingilia kati, waweze kumuokoa Allan Chesang, angalau aweze kuondoka kwenye ule umati wa watu ambao ulikuwa umeanza kuzua fujo, ulikuwa umeanza kufunga barabara, walikuwa wameanza kuchoma reflectors. Sasa ikabidi ni tear gas zitembee ili angalau barabara ikuwe clear, kukuwe na nafasi viongozi waweze kuondoka. Kwa kweli watazamaji wangu, kama sio uwepo wa maofisa wa polisi leo, huyu kiongozi angekumbana na kipindi kigumu sana. Na sasa hizi fujo za ghasia na tear gas ndio tutategemea pale mwaka wa 2027. Let the will of the people be done.
Kama hawataki kiongozi, mbona akuje pale ground alafu mnaanza kuwatupia tear gas? Kiongozi asijilazimishe kwa wananchi. Kiongozi ambaye anapendwa, kiongozi ambaye anakubalika, atafanya siasa zake kwa amani, ataachiliwa aende, hata kama wananchi watakula pesa zake. Lakini kufunga barabara na kuchoma t-shirt, hapo ndio mambo yanaharibika zaidi. Huyu ni kiongozi ambaye hapendwi, ni kiongozi ambaye hatakikani pale ground, na kwa hivyo hasijisumbue tu kufika maeneo mengine. Sio maeneo yote viongozi wanachukiwa ama watafurushwa, lakini ukae ukijua kwamba kama umekuwa ukifanya mobilization kuwalipa vijana, sasa hivi hizo pesa haziwafurahishi, hizo pesa haziwezi badilisha kila kitu. Mambo inabaki kuwa one term, mambo yanabaki kuwa tawe, mambo yanabaki tu kuwa Ruto must go. Pesa watakula, zingine zitakuja wakule, na maisha itaendelea, kwa sababu hiyo miaka yote hawajakuwa wakisurvive na pesa za siasa, hawajakuwa wakisurvive na pesa za campaign. At the end of the day watarudi tu kwenye kazi zao za bodaboda, mama mboga atarudi kwake, mtu wa biashara kidogo atarudi kwake, na maisha itaendelea mbele bila pesa za kampeni. Wakati umefika, kila mwananchi ni jukumu lake kuchagua viongozi ambao wako na ajenda za kuja kuwasaidia, viongozi ambao watakuja kusimama na wananchi na kuwatetea, sio viongozi wa kupotea na kwenda kuishi kwenye majumba makubwa kule jijini Nairobi, huku wananchi wakiendelea kuteseka bila barabara, wakiendelea kuteseka bila maji, hawana hata hospitali, shule ni shida. Na maji wangu, wananchi wamesema enough is enough, liwale liwalo na liwe. Kuanzia sasa hivi mpaka mwaka wa 2027, wewe kama uko ndani ya UDA ujue hivyo ndio hali itakuwa wakati unaingia kwenye kampeni zako. Na kwa hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Wewe kama uko hapa nchini Kenya, hali iko namna gani pale ground? Je, mambo ni two term ama ni one term? Mtarudisha UDA serikalini ama kipindi hiki mambo ni tofauti? Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.